Amina. Praise ikifika, naomba tujitahidi ikifika saa 6 kamili tuwe tumemaliza.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba hata dakika 5. Haleluya. Haleluya. Naomba tusimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anapendezwa na sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutamuinua Bwana kwa sababu amefanya. Mchungaji anasema kila aliyetamka hela zitatupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani kila mtu aamini Bwana amefanya. Haleluya. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Amefanya mengi. Haleluya. Katikati ya hizo dakika 5, hebu mchezee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda
Bwana. Asante Mungu wangu mtakatifu, Baba Mungu wa upendo, libarikiwe jina lako muda mwingine mzuri. Baba Mungu mtakatifu, sio kutoka kwako, basi nakusihi Bwana kajifunue, nakusihi Bwana kaonekane mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Kamtumie Baba Mungu mtumishi wako kwa utukufu wako. Roho Mtakatifu kaseme na sisi mahali hapa, kaseme nasi Bwana, sema na kila mmoja mmoja mahali hapa kwa uweza na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Navunja na bomoa kila hila za adui, asina nafasi wala uweza katika jina la Yesu. Ile roho yenye kuiba neno naipiga na iong'oa kwa jina la Yesu Kristo. Haina nafasi mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, tamalaki onekana mahali hapa kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina. Amina. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tena haitoshi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bado hiyo ni ya mzee wa nyumba kumi. Bwana Yesu asifiwe. Ya Yesu moja ya nguvu. Haleluya. Isaya 50 na ngapi pale anasema mstari wa kwanza, piga kelele usiache, paza sauti kama tarumbeta. Haleluya. Haleluya. Amen. Tumekuwa tangu jana hapa, ama nimekuwa tangu jana, nasikia kumbariki Mungu. Nimezungumza na viongozi siku ya jana, lakini bado kwa neno la mchungaji baadaye pia nitazungumza na yaliyosalia na viongozi. Neno la viongozi ni pana mno, ni la wiki nzima, na wiki nzima ni mchaka mchaka mkubwa. Haleluya. Wangapi walibarikiwa siku ya jana? Tulikuwa na wao. Mungu abariki kupita kawaida. Haleluya. Ni nani ambaye anifahamu? Mnanifahamu? Nani anifahamu? Naitwa Mchungaji Amos Abdi Mruma, nimeokoka, Yesu ni Bwana, natoka Namanga, mume wa mke mmoja, baba wa watoto wanne wa kiume, alafu na mjukuu mmoja. Haleluya. Okay, nina binti yangu, mara nyingi nikifanya huduma anakuja nyuma yangu siku ya mwishilio, na nambariki Mungu kwa sababu mchungaji ameniruhusu kwamba yeye ndiye awe mhubiri siku ya leo. Haleluya. Naamini ya kwamba Mungu atafanya kitu kikubwa, ninamjua, namfahamu. Mungu anamtumia sana kwa ajili ya utukufu wake Mwokozi Yesu. Amen. Hata jitambulisha, anaitwa Grace Amos Abdi Mruma. Kidogo nimpe jina la baba yangu. Mimi ni baba yake wa damu na nyama, alafu bado ni baba wake wa kiroho. Haleluya. Ya, kwa hiyo nitamkaribisha yeye, hatahubiri, hatajitambulisha tena. Si ni ndio? Baada ya hapo mimi nitakuja, tutaenda kuomba kwa ajili ya mazingira mbalimbali kadiri Roho Mtakatifu atakavyoweza kutuhudumia, kwa sababu kuna mambo mengine mchungaji ameniambia yako mbele yetu, lakini Roho Mtakatifu atatumika kwa viwango vizuri kabisa. Sema amen. Karibu. Mungu akubariki. Mchungaji ameshaomba. Nimemnong'oneza.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaniona? Au madhabahu imeniziba? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya afya ambayo amenipa siku ya leo. Pia katika madhabahu hii sio mara ya kwanza, ni mara ya pili, lakini nimekuja hapa zaidi ya mara mbili. Wengi wenu ni wageni, lakini mimi sio mgeni, mimi ni mwenyeji. Nimepewa dakika 30, mtanisaidia pia kuzihesabu.
Tutafungua kitabu cha Yeremia sura ya kwanza. Taanza kunisomea pale mstari wa 4 mpaka mstari wa 10. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka mstari wa 10. Msomaji anisomee haraka. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka 10.
Nitasoma kwa jina la Bwana. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi ni pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Kwa wale wanaoandika kichwa cha somo utaandika vile tulivyo Mungu anatutambua. Vile jinsi ulivyo Mungu anakutambua. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiangalia kwa muonekano wa nje. Yaani jitazame sasa hivi. Jiangalie. Yaani jiangalie muonekano wako jinsi ulivyo. Hivyo jinsi ulivyo, Biblia inasema ya kwamba Mungu anakutambua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mrefu, ni mfupi, ni mweupe, ni mweusi, ni mnene, ni mwembamba, Mungu anakutambua. Mungu atusaidie. Hivyo jinsi ulivyo, hapa jinsi mlivyo, mnatambulika wote na Mungu anatutambua. Kwa sababu gani anakutambua? Amekupenda. Bwana Yesu atusaidie. Mungu atusaidie. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa pozi mwenyewe, kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua. Yaani kabla wewe hujaumbika kwenye tumbo la mama yako, yeye alishakwisha kukufahamu. Yeye alishakujua. Hakuishia kukujua peke yake. Akasema, na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa. Yaani kabla hujaumbwa kwenye tumbo la mama yako alikujua. Na ulipoumbwa kabla haujatoka alikutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwa nini usitembee kifua mbele ukisema mimi najulikana na Bwana? Mimi natambulikana na Bwana. Hivi nilivyo Mungu ananijua. Hivi nilivyo Mungu ananitambua. Haijalishi kwamba mimi unanionaje, haijalishi kwamba wewe ninakuonaje, wewe unajulikana na Bwana. Hiyo inatosha. Mungu akikufahamu, akikujua inatosha. Bwana Yesu atusaidie. Akasema, na nikutakasa na nikakuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo naliposema, ah Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Mungu atusaidie. Yeremia anatoa kikwazo, anasema hapana Bwana, mimi ni mtoto. Yaweza kuwa unavyojiangalia kipo kitu ambacho unaona ni dhaifu mbele zako, ambazo hicho kitu kinakushindisha wewe kufika mbele ya malengo yako. Kiambie hicho kitu, mimi siko hivyo nilivyo. Mungu atusaidie. Yeremia alisema mimi ni mtoto. Mungu akamwambia hapana, kwenye kinywa hicho hicho cha mtoto kitaokoa mataifa. Kwenye kinywa hicho hicho cha mtoto kitabadilisha taswira. Kwenye kinywa hicho hicho, kwenye udhaifu.
49 kule. Twende alafu tutarudi. 49 ukianzia mstari wa 15. Anasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimruhusu, asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Kwa sababu gani? Akajibu, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Mungu atusaidie. Mwanamke aliyebeba mtoto miezi 9 anaweza kumsahau huyo mtoto ambaye alimzaa kwa uchungu, akalia vilio vyote, lakini huyo huyo mtoto anaweza kumsahau. Lakini Mungu anasema, mimi nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu, siwezi nikakusahau kwa sababu ninakujua, nilikutakasa, na kwenye kujua na kukutakasa, nilikutakasa kwa sababu wewe una kusudi ambalo nimeliweka ndani yako. Wewe uliyeko mahali hapa, usijidharau vile ulivyo. Usijiangalie vile ulivyo kwa muonekano wa nje. Ulipochaguliwa ukaletwa mahali hapa, lipo kusudi. Mchungaji avuke, lipo kusudi juu yako. Umtie moyo, umtie nguvu. Mungu amsaidie katika huduma hii. Mungu atusaidie. Uliyeko mahali hapa, usiseme mimi ni mama, usiseme mimi ni bibi, usiseme mimi ni dada. Tena wadada, wadada, si tupo hapa kanisani? Hamna wadada au wako wamama? Wapo wadada. Wadada sio muda wote kukaa kupaka lipstick. Mungu amekuumba sio kwa sababu ya lipstick. Mungu amekuumba sio kwa sababu ya wanja. Mungu amekuumba sio kwa sababu ya kuremba huu mwili. Lipo kusudi ndani ya maisha yako. Ili upate kilicho bora unachokitaka, sugua goti. Ili upate unachokitaka, mume mzuri unayemtaka, ndoa nzuri unayotaka, unahitajika kustruggle. Unahitajika kupambana. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Turudi kwenye Yeremia yetu. Ndipo nilisema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Sikia Mungu anachomjibu. Lakini Bwana akaniambia, usiseme kuwa wewe ni mtoto. Mungu atusaidie. Usiseme kwamba wewe uko hivyo ulivyo. Usiseme kwamba mimi siwezi kutoka hapa nilipo. Usiseme kwamba mimi siwezi kusogea hapa nilipo. Kwa sababu gani? Maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Sio unaenda kwa nguvu zako, unaenda kwa akili zako, unaenda kwa sababu Bwana amekuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Kwenye huo udhaifu unaoona, kwenye hali hiyo hiyo unayoiona, Mungu anasema usiogope, kwa sababu yeye yuko pamoja na wewe akuokoe. Kusudi alilokuweka hapa duniani, kusudi alilokuweka hapa duniani ni kuangamiza, ni kuteketeza, ni kuharibu, ni kung'oa kila mapando yote ya yule adui mwovu, na kupanda lililo jema la Mungu mwenyewe, na kupanda lililo jema la Yesu Kristo mwenyewe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Wadada walioko kule nje sio sisi peke yetu. Kule nje wako wadada wengine wazuri. Dunia inawachapa, dunia inawamaliza. Hujawekwa hapa ili kukaa kuondoka Jumapili. Hao walioko huko nje, haribu vile vitu vyote ambavyo adui ameshikilia juu ya maisha yao, uwalete mahali hapa. Sio kazi ya mchungaji peke yake. Mungu atusaidie. Sio mchungaji peke yake. Mchungaji anatuongoza, lakini tulioko mahali hapa tuna kazi ya kufanya. Mungu anasema kila niliyemwokoa niliweka kusudi ndani ya maisha yake. Niliweka kitu ndani ya maisha yake. Na ili tutoke tunahitaji kukua. Mwambie mwenzako unahitajika kukua. Unahitajika kukua. Sio kila siku uko pale pale. Hata mtoto anapozaliwa leo anapewa maziwa ya mama, kesho anapewa maziwa ya ng'ombe, anapewa kidogo, mwisho anachujiwa kauji, kesho kutwa anapewa uji, siku nyingine chakula ugali na kadagaa, siku nyingine hadi anaendelea kuwa mkubwa. Hivyo mimi na wewe tumelishwa tukalishwa, tunahitajika kufanyaje? Tunahitajika kukua. Hatuhitajiki kukomaa. Kitu kilichokomaa akiendelee, kinakufa. Hata mahindi kule shambani yakikomaa hayajatoa mbelewele, yamedumaa hapo chini, hawezi kutoa tena mahindi. Lakini yanapoendelea Yanatoa mengi. Mimi na wewe tunahitajika kukua. Na katika kukua tunahitajika kusahau na kuacha mambo madogo madogo. Viko vitu vidogo vidogo ambavyo ukiviangalia unaona kama uko sawa, lakini hauko sawa. Vimanunguniko niko, manunguniko manunguniko. Vitu vidogo vidogo, mimi nilijifungua, mbona wajaja kwangu kunisalimia? Mimi siendi. Nasubiri mpaka nije nisalimie. Hivi kweli dunia leo ipo hiyo kitu? Unasubiri mpaka uje usalimiwe ndio urudi kanisani? Huo ni ujinga, sio utoto tena. Huo tayari ni ujinga. Yaani umekuwa mtoto kwa zezeta kabisa. Huo ni ujinga, tunahitajika kukua. Huyu mchungaji hahitajiki tena kutupigia makelele. Njoo kanisani vipindi vya katikati. Njooni jamani. Tunahitajika kukua. Anahitajika kurelax. Anahitajika muda mwingine anakaa hivi anasema Mungu nakushukuru kwa ajili ya hawa watu. Itoshe kumpitisha tulikompitisha. Itoshe kupita mahali ambapo amepita kwa ajili yetu. Siku ya leo mwambie Mungu, ninavuka hatua nyingine. Ninahitajika kukua. Umesema ya kwamba hivi nilivyo na kaufupi kangu, hivi nilivyo na urefu wangu, hivi nilivyo na wembamba wangu unanijua. Yule mnene hajanishinda, tunajulikana wote. Nahitajika kukua. Yeremia anaambiwa wewe si unasema ni mtoto, lakini kwenye hicho hicho kinywa cha mtoto nitakitumia mimi. Na nikikitumia mimi kitatoa maneno ambayo watu wakubwa watashangaa. Hivyo hivyo ulivyo, Mungu atafanya awashangaze wengine kwa hivyo hivyo ulivyo. Ni wewe peke yako unahitajika kusema kwamba Mungu, kumbe unanitambua. Kwa kamuonekano wako niliko nako, Mungu unanitambua. Hivi hivi nilivyo, Mungu unanijua. Sitaki tena kuwa mtoto. Hatua niliyofikia sasa hivi nahitajika kuwa mtu mzima. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tutafanya vitu vikubwa. Kila mtu ana kusudi ambalo Mungu ameweka ndani ya maisha yake. Lipo kusudi ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Lakini kama hujajitambua, kila siku utabaki unatambaa. Kama hujajielewa, utabaki unashusha umeme hivi kama mtoto mdogo. Lakini unahitajika kujitambua hivyo ulivyo, kwamba Mungu umeniita, ukanitakasa na unanijua. Lipo kusudi uliweka ndani yangu, nahitaji nikafanye kazi. Mungu awabariki. Karibu mchungaji.
Naomba tusimame. Nataka tuabudu. Mungu anakujua hivyo ulivyo. Mungu ananifahamu. Wewe kuwepo hapa, Mungu ana kusudi na wewe, wala sio kwa hasara. Mungu amekuleta hapa kwa ajili ya kusudi. Yumkini tangu umekuja mahali hapa, hilo kusudi hujalifanya hata robo yake. Mungu anakujua na kufahamu. Anajua kabisa kwamba hapa ndipo mahali pako. Anajua kabisa hapa ndipo mahali pa kimbilio lako. Kitabu cha Amosi sura ya 8 mstari ule wa 2 anazungumza, anaulizwa Amosi, unaona nini? Anasema naona matunda. Anazungumza ya kwamba anaona matunda, lakini bei yake naipenda sana. Alisema kwamba naiona matunda ya wakati wa hali, naona matunda ya wakati wa ukame, ninaona matunda wakati wa ukame mkali, lakini mwishilio wake anasema ya kwamba sitawapita wa ukame mnauona, sitawapita, hamtauona wa ukame. Hivyo ndivyo jinsi ilivyo, hata kupita,
Yesu Kristo, nakupenda, nakubariki, nakuheshimu, maana wewe ni Bwana. Unajidhihirisha, unadhihirika, uko mahali hapa na maajabu yako, uko mahali hapa ili utuinue tena kwa sababu ya milele na utukufu wako katika jina la Yesu. Ruhusu Roho Mtakatifu anayefanya maajabu, anayetenda maajabu. Ruhusu Roho Mtakatifu rika ya panda ya bosika ya papa riposaka koria panda ya bosika iposaka yapa kora panda ya bosika iposaka yapa koria panda ya bosika iposaka yapa yaponda yapa iposaka yapa yaponda yapa riposaka. Uko mahali hapa, unatujua, unatufahamu. Si wakati wa kuzaliwa tu, hata sasa wakati tumezaliwa tuko Baba, unatujua, unatufahamu. Weka mambo makubwa ndani yetu, weka mambo ya heshima ndani yetu. Hatukuwa wa heshima, umetuheshimisha, umetufanya tuwe wa heshima, umetufanya tuwe wa heshima kwa jina la Yesu na damu yako Bwana. Tembelea mtu mmoja mmoja, tembelea aliyekata tamaa, tembelea aliyechoka, tembelea Bwana, tembea Bwana wa Bwana, tembelea moyo ulioumia, ulioinama, tembea na yeye ili umbariki na kumuinua. Baraka zako ni amina na kweli, baraka zako ni amina na kweli, baraka zako ni amina na kweli. Tembea Bwana, tembea kwa wingu lako, tembea kwa Roho wako, tembea ndani ya kanisa lako, tembea na watu wako, tembea na wanawake, tembea na wanaume, tembea na wakubwa kwa wadogo, tembea ndani ya kanisa lako. Wingu lako la udhihirisho, Bwana wa Bwana, liwe nasi milele, litusaidie, lituinue tena na tena, kwa jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Bwana. Rudia nyuma yako, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako za kiti chako cha rehema. Nimechoka, hata nisipoambiwa na mtu, ninajua ya kwamba nimechoka, ninajua ya kwamba nimechoka, ninajua ya kwamba nimekata tamaa. Hakuna awezaye kuniambia songa mbele tena, lakini sema neno moja Bwana, hata kama yuko kuniinua, hata kama yuko atakayesema songa mbele, lakini sema neno moja, nami Bwana, nami Bwana, nami Bwana, nitaendelea mbele, nitasonga mbele, sitachoka tena. Kuchoka ni sehemu ya maisha rohoni, kuchoka ni sehemu ya maisha, kuchoka ni sehemu ya maisha, lakini sitarudi nyuma, sitarudi nyuma. Sema sitarudi nyuma. Kuchoka, kuinama moyo ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya msafiri, ni sehemu ya msafiri, ni sehemu ya msafiri, ni sehemu ya msafiri. Kilio, misiba, ukame ni sehemu ya msafiri, lakini hayo yote hata kwa sababu ya kurudi nyuma, ya kurudi nyuma, ya kurudi nyuma tena, sitarudi nyuma, nitasonga mbele. Sema neno moja leo, nami Bwana nipone. Sema neno moja leo, nami nipone, nami nisonge. Niko mbele zako, nibariki, niinue kwa viwango vya utukufu kwa jina la Yesu Kristo, na kubariki kwamba umefanya. Amen.
Na anayetuhudumia ni mkuu mno, hata Samia anamjua, hata marais wanamjua, ni mkubwa mno. Huyu ni mkubwa mno, ni mkubwa mno. Biblia inasema wa kudumu, wa kuaminiwa, wa kudumu, wa kuaminiwa, wa kuogopiwa, wa kuogopwa, wa kudhiliwa, wa kuangukiwa, wa kutetemekewa, anastahili heshima zote. Bwana Yesu, niko mbele zako tangu siku ya jana mahali hapa. Watu wa maana hawa wakubwa mno ninawaweka chini ya utukufu wako, mbele ya neema yako. Haijalishi ya kwamba yuko anayepitia pito la namna gani, haijalishi ya kwamba uko msiba mkali wa namna gani, wewe zidi unajua, wewe zidi unaona, zidi msaidie. Watume malaika zako wakamgange. Kama yuko mgonjwa, mkono wako upite bila mkono wa mtu mwingine, umponye kwa jina la Yesu. Falme za giza zimekamata maeneo mbalimbali ya maisha yake. Pita upepo mkali, kamata kwa jina la Yesu Kristo. Pita upepo wa kiungu, kamata kwa jina la Yesu Kristo. Nang'oa anga la kipepo la kimila ndani ya mtu mmoja kwa spidi kali, ng'oka kwa jina la Yesu. Achia eneo lolote amekamata, akawezekana, hatawezekana tena kwa jina la Yesu. Uondoe unyonge huo kwa msaada wa Biblia. Naomba nikiamini umetenda. Nakataa malipizi, mashambulizi, roho za mauti, roho za mizimu kwa jina la Yesu hazina mamlaka kwako, kwa damu ya thamani. Bwana wa majeshi, bariki kila mmoja kwa msaada wa utukufu wako. Sema amen. Sema amen. Yesu akubariki.
Amina. Amina. Basi tumefika mwisho, ila kabla ya mwisho kuna watu ambao wanataka niombe na wao. Amina. Wako mama binti watatu wale pale nyuma. Mabinti watatu waliovaa kilemba cha pinki na wenzake wawili. Na binti huyu hapa nyuma ya mama nani, huyu binti. Naomba mje mbele tuombe pamoja. Na mwingine pale mtoto mdogo. Huyo hapo pia. Mama Yohana nyuma yako kuna dada mmoja yuko hapo nyuma yako. Lucy nyuma yako alisimama, njoo na wao wengine wawili, njoo njoo. Na wewe pia umeshika mdomo, njoo tuombe. Na wewe pia uliyekaa bado, wewe wa pili ndio wewe, njoo tuombe.
Asante Yesu.
Inua mkono wako juu. Nitazameni. Niangalie mimi, niangalie mimi. Nitazame mimi. Dada, nitazame mimi. Fanya hivi. Hii ni alama ya kusalenda kwa Yesu. Sawa? Kusalenda kwa Yesu. Alafu tunaenda kuomba maombi haya wote. Nyinyi ambao tuko hapa mbele. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninasogea mbele zako. Kwako kuna uzima, kuna uponyaji, kuna kufunguliwa. Bwana Yesu, Shukuru kwa sababu msalabani ulipigwa, ulichubuliwa kwa ajili yangu. Damu yako takatifu ilimwagika, ilimwagika kunitakasa, kunisafisha, kunifungua na kuniacha huru. Asante Bwana Yesu kwa sababu leo hii damu yako takatifu inanisafisha. Wewe umesema nao walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Bwana Yesu, nasogea mbele zako. Nahitaji ushindi sasa. Nahitaji ushindi sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu pita ndani yangu, pita ndani yangu kama moto, kama moto. Lipua, bomoa, haribu kila madhabahu, kila madhabahu ambazo zimejengwa ndani yangu kwa jina la Yesu. Madhabahu hizo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu zikalipuke, zikalipuke, zikaangamie, zikavunjike kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu, maana unatenda kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amina. Ninakushukuru Mungu wangu kwa sababu Mungu uko mahali hapa na Mungu unatenda. Ninaita malaika wa deliverance mahali hapa sasa washuke kwa jina la Yesu, wakivunja vunja madhabahu zote na kuziharibu, wakivunja vunja vifungo vyote na kuviondoa kwa jina la Yesu. Malaika mshuke sasa kwa jina la Yesu, mshuke sasa kwa jina la Yesu, mshuke sasa. Ndio, asante Yesu. Mungu nakushukuru kwa sababu natenda. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita mabinti hawa, damu ya Yesu pita kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto. Pita ndani yao kama moto, pita ndani yao kama moto, pita ndani yao kama moto, kama moto. Ninavunja kila madhabahu, ninavunja kila madhabahu, navunja kila madhabahu. Moto pita, moto pita, moto pita, moto pita, moto pita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninalipua, ninalipua, nalipua, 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 nalipua kila madhabahu za kuzimu, nazivunja vunja, nazibomoa na kuziharibu. Fire pita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto pita, moto pita, moto pita, moto pita, moto pita, moto pita. Nachoma, nachoma, nachoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu naziangamiza sasa. Moto pita, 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 pita kwa jina la Yesu. Moto pita, moto pita, moto pita, moto pita. Rikarabasa karabakanda robosiki. Moto pita, robo kota bakaya. Moto pita, sakarabakaya. Moto pita, moto pita, moto pita, moto pita. Nachoma, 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 nachoma. Huwezi kuvumilia.
Moto wa damu ya Yesu.
Huwezi kuvumilia. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Nachoma, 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 nachoma. Nalipua. Haya, toka, toka ndani yake. Toka ndani yake. Kwa jina la Yesu. Toka, toka. Moto pita, moto pita, moto pita, moto pita. Ndio. Ikana sakarabasi kilibokonda. Robo konda bakayasiki. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nachoma, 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 nachoma. Fire! Kwa jina la Yesu Kristo.
Moto wa damu ya Yesu ukuharibu.
Huwezi kuvumilia. Moto pita. Choma, choma, choma.
Moto wa damu ya Yesu ukuharibu.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Moto, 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 moto.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rikarabasakara, kwa jina la Yesu.
Ukuchome kwa jina la Yesu.
Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Nachoma, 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 nabomoa, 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 nabomoa.
Fire!
Moto pita.
Moto!
Moto pita. Moto pita. Moto pita. Fire, ndio. Moto pita. Nachoma, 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 nachoma. Nalipua sasa kila nguvu za giza, nalipua kila roho za yule adui, nazibomoa na kuziharibu.
Damu ipite. Damu Yesu.
Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake.
Damu ipite. Damu ipite.
Moto pita, moto pita, moto pita, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Fire, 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 fire.
Jina la Yesu. Moto pita, moto pita, moto pita.
Yote iliyotamkwa.
Napiga sambaratisha kwa jina la Yesu, naharibu madhabahu zote kwa jina la Yesu. Robo sika rabakanda saka robo konta fadha rabakaya. Ndio, ndio, ndio. Moto, moto napita, moto, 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 moto. Damu ya Yesu kama moto pita, damu ya Yesu kama moto pita. Nalipua, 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 nachoma. Moto pita, moto pita, moto pita, moto pita, moto pita, moto pita. Fire, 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 fire. Na kila madhabahu, napiga kila madhabahu, napiga, nabomoa, napiga, nabomoa, napiga, nabomoa, navunja madhabahu hizo, navunja, nang'oa, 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 nang'oa. Toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo.
Na damu ya Yesu.
Sikarabakanda sakarabasika. Moto pita, ninaharibu, ninaharibu. Sikaraba sakarabakanda. Sokorobobobo kontariaka. Moto pita, moto pita, moto pita, moto pita, moto pita. Nachoma, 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 nachoma. Nabomoa, nabomoa, naharibu. Nang'oa, nabomoa, nang'oa, nabomoa, nang'oa, nabomoa, nang'oa, nabomoa. Moto pita, moto pita, moto pita, moto pita, moto pita, moto pita, moto pita. Nabomoa, naharibu. Naivunja hiyo madhabahu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninapiga, ninang'oa, nakata, ninaharibu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto pita, ndio, naharibu, naharibu, naharibu hiyo madhabahu naivunja vunja. Toka hapo kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Achia! Achia! Achia!
Toka, toka kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka,
Kwa jina la Yesu.
toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina na damu ya Yesu.
Namtangazia kufunguliwa tangu sasa, kawe huru kwa jina la Yesu. Rikarabasi. Father rabakanda rabasi. Robo konta rakanda rabasi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. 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 Robo konta saka rabakanda. Ndiyo. Asante Mungu Mtakatifu. Asante Mungu, funua siri.
Wageni ulio ndani yako, kila wageni ndani yako, damu ya Yesu Kristo ipite, ing'oe.
Sakara baba baba baba. Sakara bakanda rabasiki ribo konta fadha. Rababa baba bakanda rabasiki. Robo konta saka kakaya.
Ripo shaka
Robo bo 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 bo. Rika rababa baba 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 baba. Sakara baba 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 siki ribo konta. Kwa jina la Yesu.
moto kila hali mbaya ndani yako sasa hivi, adui, kazi ya adui zivunjike
Kwa jina la Yesu. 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 Napiga, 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 ninang'oa.
na damu ya Yesu.
Nafungua
Shakata rikata rapashaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu navunja na bomoa hiyo madhabahu kwenye hicho kifua, ndio kwa jina la Yesu Kristo navunja
Kufunga Navunja, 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 navunja
Rikarabo sokoriakana.
roho ya mauti
Navunja roho sokoriakana. Kila madhabahu navunja. Nabomoa na kujaribu. Kwa jina la Yesu.
out
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu iliyo katika hicho kifua navunja hilo lango na amuru kwa moto, kwa moto wateketee, kwa moto wateketee, kwa moto wateketee,
Kwa jina la Yesu Kristo. Napiga na ng'oa.
Moto pita, moto pita, moto pita.
kwa jina la Yesu. Fire, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
Nafungua ufahamu wake, nafungua ufahamu wake, afungua, afungua, afungua ufahamu, afungua ufahamu, afungua ufahamu, afungua ufahamu.
Uletaji wa ufahamu wake, uletaji wa kuteketeza, ninakung'oa leo.
jina la Yesu,
Toka! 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 Toka kwa jina la Yesu. Toka, achia ufahamu kwa jina la Yesu Kristo.
moto, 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 kwa jina la Yesu.
Asante.
Nafsi yako naiweka huru, naiamuru kuwa huru kwa jina la Yesu.
Binti, sikilizeni.
Roho ya mauti, paza sauti, ondoka, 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 sio mahali pako, ondoka, ondoka.
Usipotaka kukaa vizuri na Yesu, shetani na
Ulipoketi naamuru moto, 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 mara saba, mara saba.
na mshahara wa dhambi ni mauti. Hatima ya kila kitu ni jehanamu ya moto.
Kila ashera, kila nira naiteketeza kwenye hicho kifua, kwenye hilo tumbo, na kata na magano yote nafuta kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu mara saba ndani yako, itakase, isafishe kila pando asilolipanda Bwana.
Sawa? Ukikaa kinyume na mapenzi ya Yesu, adui anaachilia.
Tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa kwa jina la Yesu. Fire, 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 kwa jina.
Asante Yesu kwa binti yako, nakabidhi mikononi mwako na kusihi Baba kawatumie, kawapiganie katika jina la Yesu Kristo. Maana umesema Mungu mtakatifu, wewe utendaye fanya kwa utukufu wako siku zote katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tumefika mwisho kwa siku ya leo. Mungu awabariki sana. Amina. Ningependa muinua mchungaji ili aweze kwenda kuombea viongozi, kuweka wakfu mbele yake, mbele za Mungu. Kwa hiyo viongozi wale naomba mfike mbele, wazee. Leo tutaenda kuombea kwanza wazee, baada ya wazee kwa muda wazee watakaa upande huu, maana sio wengi, alafu katibu katikati, mashemasi upande huu. Karibu. Sasa niwataje, nafikiri niwataje, si ndio? Wale ambao sijui niwataja, karibuni, karibuni watu ambao mnafahamu. Karibuni. Karibuni, kila mtu na sehemu yake. Karibuni. Karibu. Karibu. Karibuni. Na viongozi wale wengine wote ambao karibuni. Karibuni. Nataka mbele watakaa mashemasi, alafu nyuma mashemasi mkae mbele. Sogea mbele mashemasi. Alafu viongozi wengine watakaa nyuma ya mashemasi. Kama ni kiongozi mahali hapa, naomba alika mbele. Wale wengine ambao hamna wengine nyuma kwa viongozi. Karibu mtumishi, nataka uombe kwa ajili yao, alafu Mungu atie mzigo. Karibu.
Yesu asifiwe. Kwa kuwa mimi sio mchungaji wenu, nitaomba wakati ninaomba mchungaji utakuwa unafanya mkono wako hivi, mchungaji atakuwa anaweka mkono wake juu ya mikono yako, atamimina mafuta yako ukiomba nyuma yake. Jana tumezungumza kuhusiana na uongozi, kwamba mchungaji ndiye anayechagua viongozi. Roho ya Musa ikaachiliwa kwa wazee, ikaachiliwa kwa viongozi, ikaachiliwa kwa wazee ambao wako hapa, ikaachiliwa kwa mashemasi ambao wako hapa, ikaachiliwa kwenye idara ambao wako hapa, ikaachiliwa kwenye huduma ile ya watoto, ikaachiliwa kwenye walimu wale wa neno la Mungu,
Wa Sunday school ikaachiwa, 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 yakaachiliwa mafuta, yanaachiliwa mafuta kwa baba wa mahali. Haleluya. Nikasema jana ya kwamba kuna vitu tunatamani kwamba tufanane na baba wa mahali hapo. Haleluya. Ninaomba unyoshe mkono wako hivi, baba naye atapita akiigusa tu hii mkono hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuna wazee hawa wako mbele zako Yesu. Natamka baraka hizi, ninatamka baraka hizi, natamka Bwana kuimarika, natamka uimara na kuimarishwa, natamka Bwana mabwana kuimarika na kuimarishwa. Ninatamka baraka na neema yako, ninatamka uwezo wako, natamka uzoefu wako e Bwana wa uongozi. Naita roho ya uongozi ndani yao kwa mashemasi, naweka kujielewa na kujitambua ndani yao, ndani ya mashemasi na wazee wa kanisa, ndani ya idara ya Jehova, ndani ya huduma. Natamka Bwana baraka zako, naweka mfalme kusonga mbele na kuendelea kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Asante mfalme wa milele, napanda baraka zako, napanda neema yako, napanda uwezo wako, napanda uzoefu wako ndani ya maisha yao kwa jina la Yesu. Mafuta haya wakati yanamiminwa, Baba, zikawa baraka kuu kwao, wakatumika isivyokuwa kawaida, wakatumika kwa namna isivyo ya kawaida, maana limesema neno lako, waliopewa wachache yatatangwa machache, waliopewa mengi yatatangwa hayo mengi waliokabidhiwa. Wabariki hawa uliokabidhi na kuamini, wameaminiwa na mchungaji. Rudia nyuma yangu, sema maneno haya, sema na kubariki na kutukuza. Neno hili e Bwana mabwana ni chini e Bwana ya mchungaji uliyempa upako huu, ili kuniona ya kwamba ninafaa kuwa mtumishi wako, kuniamini huko Baba, naamini si kwa bahati mbaya, si kwa bahati mbaya kuniamini huko, sio kwa bahati mbaya, sio kwa bahati mbaya, sio kwa bahati mbaya. Ameaminishwa, sema ameaminishwa na wewe Mungu, nami nikaonekana. Naogopa, ninaogopa, naogopa nafasi hii niliyopewa. Piga magoti, piga magoti, piga magoti, sema naogopa, naogopa, maana nitakuwa, sema maana nitakuwa chini ya uwepo wako, chini ya uwepo wako nitakusikia wakati utasema na mimi kwenye eneo ulioniamini, ulioniamini na kunipanda kwa jina la Yesu. Nitakuwa kuvunjika kama hivi ulivyovunjika mbele zako Bwana, kwa jina la Yesu. Nipe roho, sema nipe roho ya utii na unyenyekevu kwa jina la Yesu. Nitamfahamu mwenye maono, nitamjua anasema nini, kwa jina la Yesu na damu yako Kristo, tangu sasa na hata milele. Sema Shetani, najua ya kwamba unajua kwamba nimeonekana kwamba ninafaa ndani ya kanisa hili. Shetani, sikia, huna nafasi, huna nafasi kwenye hichi kilichoonwa. Kwa jina la Yesu utanifanya niwe strong, niwe imara kwenye hichi nilichoitiwa kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Asante Mfalme, nipe hatua, niweke alama, niweke alama, niweke alama ya uongozi muda ambao utakaa kuwepo, niweke alama, niweke alama, niweke alama. Mimi, sema mimi sio kiongozi Kiongozi, jikubali, sema mimi ni kiongozi. Sema mimi ni kiongozi niliyeaminiwa na madhabahu. Mimi ni kiongozi, ninajiamini kama madhabahu ilivyoniamini, na mimi najiamini. Ametaka mtu, ameona mtu anayejielewa na kujitambua kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Sema amen. Baba, nimewabariki waliobarikiwa kwa msaada wa milele, nimewabariki waliopakwa mafuta kwa ajili ya utumishi kwa jina la Yesu, na watambua na wabariki waliomiminiwa mafuta, waliowekwa wakfu kwa ajili ya utumishi huu ndani ya kanisa hili. Tarehe hii kama ya siku ya leo, Baba, itakuwa ya kumbukumbu ndani ya kila mmoja mmoja. Ni kama aliyofungiwa ngota, ni kama aliyofungiwa ngota, ni kama waliofungwa, ni kama wale mzee wa Samsoni waliofungwa kaka vienge kwenye mikia yao wakayachoma mashamba wa miliki. Ndivyo jinsi Bwana atakavyofanya, wataharibu na kuangamiza madhabahu zote. Wape macho ya rohoni kwa jina la Yesu na msaada milele. Sema amen. Sema amen. Yesu akubariki.
Amina. Amina. Mungu awabariki sana sana viongozi. Basi fahamu kwamba ni kiongozi na Mungu anamtumia kwa utukufu wake. Amina. Basi tumefika mwisho kwa siku ya leo na kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa ajili ya ibada pia. Nakushukuru Baba yangu, nakushukuru Mungu wangu, maana Mungu umetenda, Mungu mtakatifu umefanya kwa utukufu wako. Nalibariki jina lako takatifu, nalibariki jina la uweza wako, nalibariki jina la utukufu wako. Mungu kaonekane Baba, Baba ukajifunue Baba, Baba ukajidhihirishe Baba, ukaonekane Baba, ukatende kwa utukufu wako Yesu, ukaonekane Baba, ukaonekane Kristo Yesu, ukaonekane mtakatifu, ukaonekane kwa watoto wako hawa. Roho Mtakatifu Yesu Kristo Bwana, ukaonekane kwa utukufu wako, ukaonekane. Rikarababasika sakarabakanda robo kontakai. Sante Baba yangu, sante Mtakatifu. Basi Baba Mungu nakutukuza, nasema asante kwa kila mmoja mmoja aliyefika siku ya leo. Baba Mungu kambariki, kamtunze, kamlinde, kampiganie. Kila mipango ya adui juu yao itasimama, itakuwa. Baba yangu, navunja na bomoa kila roho za mashambulizi juu yao, visasi nazipiga na kuzing'oa. Hazina nafasi wala mamlaka. Kila ila za kuzimu hazina nguvu wala uweza kwao, maana Baba umewabariki, umewakumbatia, umewapigania katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu nakusihi, kawabariki watoto wako hawa kule waendako. Baba Mungu mtakatifu, amani yako kaikute, furaha na upendo kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, leta kibali na upendeleo katika utukufu wa nguvu zako. Kawabariki Baba Mungu waingiapo na watokapo. Baba Mungu abariki kazi ya mikono yao, kazitukuze Bwana kwa utukufu wako. Asante Baba, maana Mungu utakuwa heri kwao, utakuwa nuru na mwanga juu ya njia zao kwa utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Katukuzwe Bwana kupitia wao kwa utukufu wa jina lako. Asante Baba, nakutukuza Yesu na kuhimidi, maana Mungu wangu unasikia na tena na utukufu kwa uwezo na nguvu zako, kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina. Amina. Mungu awabariki sana. Tumefika mwisho kwa siku ya leo. Twende na amani ya Bwana. Wale viongozi, naomba kwa dakika chache sana tuongee na mchungaji. Dakika chache sana. Amina. Mama nani, kwa huruma kweli unanitazama. Ndio maisha. Eti. Ndio maisha mama nani?